Wa inal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, manabii hawakurithisha dinar wala dirham, hawakurithiwa pesa. Wa inma warathu alilma, alulama warathatul anbiya, faman akramahum faqad akrama Allah wa rasulahu wa man ahanahum faqad ahana Allah wa rasulahu. Mwenye kuheshimu wanazuoni ameheshimu Mwenyezi Mungu na mtume, na mwenye kuvunja heshima wa ulamai amevunjia heshima Mwenyezi Mungu. Hata Al-Imam Baihaqi katika kitabu chake Tabini Kadhib al-Muftari amesema luhumu ulamai masmuma, nyama za wanavyuoni zina sumu sana, na jambo lao ni hatari kubwa. Qalla man ta'arrada laha famata ala al-islam, ni mchache mtu akimgusa mwanachuoni mcha Mungu yeye akafa katika Uislamu. Ule ampingao mwanachuoni wa Mungu, ampingao shekhe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, basi ule mpinzani hafi katika Uislamu. Ule azua maneno akatumiwa, mtukane shekhe huyu, umvunjie heshima yake, au wewe chuki zako ukamvunjia mtu heshima mpaka ule shekhe jina lake likaharibika, basi huwezi kufa katika Uislamu kwa sababu luhumul ulama masmuma, zina sumu sana, ukizingilia utadhurika. Na hadithi iliyo sahihi sema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mwenye kupigana wadui na wali wangu mimi mwenyewe nitapambana naye, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na wali ni upi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ma taqarraba ilayya mutaqarribuna bimithli adai ma faradtuhu alayhim, hakuna mtu alijikurubisha kwa jambo kama kutekeleza faradhi. Kwanza mwanzo wali ni kuswali swala za faradhi zote, usiache. Ukiacha swala faradhi hujaweza kwa wali. Pili, wali umhudhurisha Mwenyezi Mungu upate makamu ya ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, Mwenyezi Mungu kama unamuona, kama humuoni yeye akuona. Tatu, wali awe ni salimu sadri, moyo wake safi, akimchukia mtu amchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akimpenda mtu ampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uwali si kitu kigumu, ni kutekeleza faradhi. Wala yazalu abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ukifanya sunna umependa Mwenyezi Mungu akupende. Mwenyezi Mungu kaanza kufanya sunna akupende. Na mawalio ni kufanya sana sunna, na sunna kubwa katika sunna mpaka wataka tusiache, kwanza ni salatul witri. Kwanza katika sunna wewe swali witri. Witri ndio sunna ambayo kwamba alwitru haqqun, witri ni kweli. Faman lam yakun biha lam yakun min ahli, kama kusimamiza witri sikalika tu au falaysa minni. Mtu aswali witri, mtume hana haja naye. Swala ya witri mtume alikuwa hachi kabisa, kwa sababu na riwaya nyingine sema witri ni wajibu, ndio kina Hanafia wakashika kwa witri ni wajibu, lakini kwa sisi ni wajibu kwa lazima ufanye, sio wajibu kiacha utapata madhambi, lakini mtu afanye bidii aswali witri. Na witri ni swala gani? Iswaliwao baada salati al-isha, ukaswali raka 3 mpaka 11 au mpaka 13, ile inaitwa witri.